Anavyotaka yeye. Ni kama driver yani kwenye gari.
Dereva wa timu siku husika.
Chama ndo dereva mwenyewe kwenye team, si ndio? Unaelewa vizuri?
Ndio.
Anasema Jean Charles Ahoua anatekeleza mpango wa kimbinu wa mwalimu.
Ambapo kuna wakati anashindwa kutekeleza
Na anasema anatekeleza mpango wa kimbinu wa mwalimu, lakini zikifeli huwa hana silaha ya ziada kwenye mkoba wake.
kwa kimbinu wa mwalimu,
Kwa maana mbinu za mwalimu zikifeli, Jean Charles Ahoua hawezi kwenda beyond,
ambacho ndio kitu ambacho amezidiwa na Chama sasa.
anakikosa. Yes, ndio utamwona juzi mfano Chama nani awali zidiwa mbinu kwa mechi dhidi ya hawa Al Masry. Ahoua kaenda kucheza kama beki chini kule. Watu wanatafuta mpira katikati, Ahoua yupo. Yaani yuko chini kuna muda mpaka akasema yeye kweli sio mbaya, lakini anatembea na mbinu za mwalimu.
Hakuna anayesema mbaya. Mwamba anafunga na namba za kutisha sana.
Hatari, ana namba na namba ndo ukitaka kusema Ahoua mbaya nenda kwenye namba zake, ndo hapo unachanganyikiwa.
Namba za
Anakuumbua. Na mpira sasa hivi tatizo, David, kwamba Watanzania wengi sasa hivi wanajua sana kuutafasiri mpira. Ni asilimia wachache sana ambao ukizungumza wanazungumza uongo, lakini asilimia nyingi mtu sasa hivi hata kama hajacheza mpira
Kweli.
Watu wanajua mpira bwana.
Sababu anauona.
anaujua mpira. Yani kama vile unaona kwenye mambo ya sanaa, yani kama Marekani.
Bana sawa, tuondoke. Tutoke free bob bana. Unajua tuna mambo mengi hapa.
Ndio, twende kazi. Shapiga vitu vya kujibu.
Baadaye mnaanza kunisumbua mimi kimataifa.
Basi twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Bana kimataifa mnaanza kunishtaki kwenye vikao vyenu.
Twende kazi, hatuna muda.
Bana kimataifa mnanipa muda mchache.
Hatukushtaki kwenye kikao chochote bwana.
Oh, sio nini na nini. Kumbe nyinyi wenyewe
Nitakuzimia mic sasa unaanza kuumbua watu hewani. Twende kazi. Twende kwenye fijibovu, nishakupigia rungu la fijibovu hapa. Twende kazi bwana. Wao wanataka kutupeleka tena huko, unatushtaki mapema yote hii. Twende kazi kwenye fijibovu.
eti uongo.
Mwaga maneno basi ya.
Ndugu yangu ufuga duka uongo.
Nishakuachia kisemeo muda mrefu. Alafu kuna mtu kasema hivi.
Umeongea kwenye pointi.
Nimeongea vitu vizuri.
Yaani nikasema mzee huyo mzee funga duka kaiteka show siku mnywaji soda. Hajaokota tayari mzee wa watu hajaokota.
Ameshaokota.
Ndio.
Bana, hizi taarifa unaambiwa kuna muda wanasema maji yenye kina kirefu usijaribu kuyathubutu. Unasikia mzee, wewe umekula chumvi nyingi.
Yeah.
Wewe umeshasafiri safiri? Boti, ushawahi kupanda boti wewe? Au, lakini hujawahi kupata mazonge. Yaani boti haijawahi kupata mazonge mazonge. Kuzama labda.
Mimi nimepata mazonge kwenye ngalawa zile za kwenye mto Ruvu. Ngalawa zile kwenye Asi unajua hivi mito yetu ikibaa wapi?
Unatoka Nungwi au wapi? Mkazama.
Bana zahma hii. Ndugu zangu wamefanya utimanyongo tu, wameupindua ngalawa, mimi najua kuogelea.
Mimi nishawahi kunywa maji bana. Mimi nishawahi kuzama mara, unajua ukizama kwenye kina kirefu unapimwa kwanza uwezo wako wa kuja kujiokoa mwenyewe.
Nilikula vikombe basi.